Tumetembea katika mji wa Tunduma, tumetembea katika jimbo la Tunduma, tumekutana na makundi mbalimbali. Kundi mmojawapo ni kundi la vijana wa bodaboda. Mimi kwa niaba ya kamati ya utekelezaji naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge, kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri na kuwapongeza madiwani wote wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Vijana wa bodaboda tumekuta zaidi ya pikipiki 256 wamepewa vijana na wanarejesha fedha kidogo. Hivyo mmetusaidia kuwaajiri vijana. Hongereni sana mwenyekiti wa halmashauri na mheshimiwa mbunge. Na kundi hili ndiyo mtaji mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wale wanaiamini halmashauri, wanamwamini mheshimiwa mbunge na wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Tunaamini hao ndio silaha kubwa ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Amesema mwenyekiti wa wilaya, yule ambaye atakuwa hajaona mshike mkono mpeleke pale Tunduma TC, mshike mkono mpeleke kwenye soko la machinga, mshike mkono muonyeshe barabara, mshike mkono muonyeshe vituo vya afya, mwambie na hili hujaona, na hili hujaona, maji hujaona, afya hujaona. Na akiwa hajaona hayo yote mwambie tumewaruhusu na mikutano demokrasia na yenyewe hujaona. Hapo vipi? Manake aliyeruhusu si mwenyekiti wetu, manake tumewaruhusu na hilo na lenyewe hujafurahi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Chama cha Mapinduzi tumeufurahisha umma wote kwenye mikutano ya hadhara, kwenye vituo vya afya, kwenye elimu, kwenye afya, lazima kuna kasehemu tumekugusa. Leo katibu kasema kwenye nauli na kwenye hatujakugusa. Tunduma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu na la mwisho, vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tutaendelea kuwa sauti ya vijana, tutaendelea kuwa sauti ya makundi mbalimbali. Kwa mujibu wa sensa, kwa mujibu wa takwimu, 60% ya kundi la wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina kila sababu ya kuendelea kuwa karibu na vijana, na sisi tuwaahidi na tuwahakikishie tutakuwa sauti ya vijana, tutawasemea vijana wa mkoa wa Songwe, tutawasemea vijana wa mji wa Tunduma.